Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Chake hicho hicho Kiarabu ambacho usikitafutie irabu. Alikuwa anasema manzwaraba nafusi la yabuki. Maana yake kwa Kiarabu mandharaba nafsahu la yabki, mwenye kujipiga mwenyewe huwa halii. Sasa ukimwachia nafasi nyingi house girl, akija akikupora usilalamike, ulikosea mwenyewe. Hata wewe Siaka awa marafiki zako, manake ninakujua vizuri mwanangu mwenyewe, we una timu ya watu huku nyuma huku kama vile watu wapo kwenye traffic light. Hii mambo ya kuwakaribisha kila kitu kila kitu, litakuja kutokea la kutokea. Natoa tahadhari mapema. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amemuumba mwanamke kwa ajili yetu ili tupate kutulia na kupata raha. Hapa napo katika kuongezea, hapa napo inafika wakati wanandoa wanakaa kwenye meza ama kwenye mkeka wanakula. Wapo walio, mimi nimeoa siku nyingi kidogo, naona kama kijana kweli, kijana lakini sio kijana hao. Mimi nina miaka 27 kwenye ndoa toka nioe.
Hadhara ione, hadhara ione kwamba leo unamvisha mume wako pete, ni ishara ya mapenzi, lakini pia tumsalie Mtume Muhammad, tumsalie Mtume jamani. Du. Ishaka, mashaallah, haya ni mahaba makubwa sana. Tunaona kiasi gani, mwangalie usoni wakati unamvisha tayeb. Mwambie kitu Isaka, mwambie kitu. Mwambie kitu kabla hujamaliza. Unaweza kumwambia kitu hapo. Familia kubwa sana umeingia hii. Tumsalie Mtume Muhammad. Mashaallah. Nadhani maneno ya Sheikh Muharram Mziwanda yamekuingia vizuri, umemuelewa. Sasa deni mbele, alafu mkae chini. Wajua sisi wanaume si mara nyingi sana kuvalishwa pete eh? Kwa sababu nyingi nyingi tu. Kaeni chini inshallah. Kaeni chini. Jamani, wamependeza kwanza, hawajapendeza? Kule kwetu Pemba tunasema wa min sharri wa min fitani, Mwenyezi Mungu tupeperushe inshallah. Robi Jones, tafadhali sogea kwa ajili ya zoezi zima la keki.
Inshallah, inshallah. Assalamu alaikum. Basi mimi nadhani watu wanaohusika na kuwasaidia kukata keki ingekuwa ni rahisi na vizuri zaidi wangeweza kusogea ili waweze kuikata keki alafu waweze kutusaidia kulisha watu ambao watakuwa karibu kwa muda huu. Esma, nadhani tukishamaliza swala la keki litafuata swala la chakula na pia burudani mbili tatu zitafuata kwa pamoja. Tunaweza tukapata muziki kwa mbali pia.
Subiri, DJ.
Naam.
Kuna nashdi maalum tumeiandaa kwa ajili ya Ishaka wakati wanafanya Habib, Habib, ukhi, simama ili muimbie Ishaka. Habibu, Ishaka amekuletea Habibu. Simama ili muimbie, pita kwa huko aweze kusikia. Na pale mbele yupo Simba pale Balao, aweze kukuacha hivi hivi. Amen.
Vipi leo tuwapambe, tuwapambe bibi harusi na bwana. Vipi leo bwana, yazidi yao mapenzi, yazidi yao mapenzi, yazidi yao mapenzi, yazidi yao mapenzi. Usia na kuhusia wewe, bibi harusi sikia, mumeo akikuletea kidogo kikubwa pokea, mumeo akikuletea kidogo kikubwa pokea, uwe mwenye kuridhia, Mungu atakujalia, uwe mwenye kuridhia, Mungu atakujalia. Vipi vipi leo tuwapambe, tuwapambe bibi harusi na bwana, yazidi yao mapenzi, mapenzi, bibi harusi na bwana na bwana, yazidi yao mapenzi, mapenzi, yazidi kwao mapenzi, mapenzi, ndoa zote huandikwa na Mola wetu Rabbana.
Asante sana. Nadhani zoezi la keki sasa linaendelea. Baada ya zoezi la keki, nitaomba wajiandae
Na tarehe 31 nitakuwepo Kigoma. Nimemhakikishia bosi wangu takimbia pamoja na yeye. Sisi tutafia Coco Beach, tutafia WASAFI. WASAFI naipenda kutoka moyoni kwangu. Zawadi niliyoileta kwa niaba ya bodi ya wadhamini ya WASAFI Jogging Club, nimeleta kwa ajili ya shemeji. Shemeji, sisi tunahitaji uwe na afya iliyotukuka. Tunaamini afya lazima ufanye mazoezi. Bima yetu sisi hatukupeleki hospitali, tunakupeleka Coco Beach, unakimbia na sisi tunafanya mazoezi. Baada ya hapo unarudi kwa dada yetu uendelee na majukumu mengine ya kifamilia. Na kukabidhi jezi rasmi kwa niaba ya bodi ya wadhamini, na mimi kama katibu mkuu nitahakikisha unakuja kwenye mazoezi. Karibu sana.
Shemeji, karibu WASAFI Jogging Club. Na mimi nikiwa mmoja wao.
Mbele yenu. Wakati wa masahaba, mama huyo alisema maneno haya, bidalini na wewe ninakupa, na wale walioolewa zamani wayapokee haya. Wazee wanajua, wazee wanajua, labda nyinyi vijana wa kidijitali. Alimwambia, ya bunayya, ewe binti yangu, innaki kad kharajti min albaiti alladhi daratti fihi wasirti ila firashi lam ta'rifihi wa qarini lam ta'rifihi. Wewe sasa unatoka katika mikono yetu, katika himaya yetu, kwenye nyumba ulioleleka, unaingia katika usimamizi wa watu na ndugu ambao hukuwazoea. Sasa ili ukawa control vizuri, akamwambia fakuni lizaujiki ardan yakullaki samaa, nenda kwa mumeo ukawe ardhi. Ukiwa ardhi kwa mumeo, mume atakuwa mbingu. Sasa unatakiwa utafute mfananizo hapa. Ardhi maana yake hivi, tumekanyaga, mie nimesimama, wewe umekaa chini kabisa, yule kakaa kwenye kiti, ardhi haijagoma. Ndivyo unavyotakiwa kwa mumeo.
Ukiwa hivyo mume atakuwa mbingu. Mbingu maana yake imeifunika ardhi, mumeo atakufunika. Lakini ardhi hata ikipata ukame inategemea mvua kutoka wapi? Kwenye mbingu. Kwa hiyo ukitulia, ukiwa mtiifu, mumeo atakuwa na kumwagia mambo tu. Hapa kuna watu, dada zangu, shangazi zangu, wengine wanangu wameolewa. Mwingine atakwambia nina mwaka wa 4 hajawahi kuletewa zawadi na mumewe. Huyu aliopewa zawadi na mumewe anyoshe kidole hapa. Nani? Nini umepewa? Nakufa kusudi. Kuna aliopewa zawadi. Lakini ukiwa kwa mtiifu Isihaka, hata ukinunua apple ya 1000 unamletea mkeo, umeificha, unaambia mke wangu hii special for you, supplies. Ndio. Wewe unafikiri maana ya mapenzi nini? Mapenzi si raha. Apple 1000 tu, lakini unashindwa hata kumletea zawadi mkeo, alafu unajifanya unampenda mkeo. Lakini pia wapo.